Na tuelekee mahakamani, mtazamaji, ambapo Mahakama Kuu imemwagiza Inspekta Jenerali wa polisi kuhakikisha maafisa wa polisi waliovalia kiraia hawatoficha nyuso zao wanapokabiliana na waandamanaji.
Jaji Bahati Mwamuye pia aliwaagiza Inspekta Jenerali wa polisi kuhakikisha kwamba maafisa wa polisi hawafuniki majina yao au nambari za huduma au hata nambari za usajili wa magari yanayotumika wakati wa kukomesha maandamano ya Gen Z hapa nchini.
Akitoa uamuzi kuhusu kesi iliyowasilishwa na chama cha mawakili nchini LSK, Jaji Bahati Mwamuye alimwamuru Inspekta Jenerali wa polisi kuhakikisha utekelezaji wa agizo kwamba maafisa waliovalia sare za polisi wawe na vibandiko vya utambulisho wa jina au nambari ya huduma kwenye mavazi yao wanapowakabili waandamanaji. Jaji Mwamuye pia aliagiza kwamba wakati wote polisi wanafaa kuwa na vitambulisho vya jina au nambari ya huduma kwenye sehemu ya sare inayoonekana wanaposhika doria wakati wa maandamano. Katika kesi hiyo, chama hicho kilikuwa kimedai maafisa wa polisi wasioweza kutambuliwa hawawezi kuwajibishwa kwa matendo yao. LSK iliambia mahakama kwamba pasi na mahakama kuingilia kati na kusitisha hulka hiyo, Wakenya wanahatarisha vifo kwa kunyimwa haki yao ya kuandamana kama inavyotakiwa kikatiba.
His own application for review.
Kwingineko, mahakama ya Milimani imeagiza mkurugenzi wa mawasiliano katika ofisi ya waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi Salim Swaleh na washtakiwa wenzake watatu kufika mahakamani Agosti tarehe 21 na kusomewa mashtaka.
The state had received an application to review the decision to charge, which application has been considered by the DPP. And the instructions I have from the DPP is that that application, upon perusal of the evidence, the DPP directed that the five accused persons proceed to take plea.
Hii ni baada ya hakimu mkuu Bernard Ochoi kuarifiwa kwamba uchunguzi umekamilishwa na mkurugenzi wa mashtaka ya umma ameagiza washtakiwe. Salim na wenzake walikamatwa kwa madai ya ulaghai. Washtakiwa hao wamekuwa nje kwa dhamana ya shilingi 400,000.
The respondents do appear before the plea court next week on Wednesday, the 21st, for plea taking. So there are bond terms which were given in the miscellaneous application will remain until then.
Na hakimu Rose Ndombi ameagiza mwanabiashara Jackson Kamau kuwasilisha hati za usafiri za mteja mahakamani hapo kesho ili mahakama ifanye uamuzi. Hii ni baada ya mahakama kugundua kwamba wawili hao hawakuaminiana baada ya mteja huyo kupitia wakili wake Jeremiah Okech kuambia mahakama kwamba Kamau hakuwa ameshughulikia hati yake ya usafiri na ile ya mwanawe kama walivyoafikiana.
The intended visa is to be also processed and availed before this court tomorrow. As stated, it can be done by 4. Further orders as to payment will be made after presentation of the said documents. Other directions will also be given. Accused is therefore released on a bond of Kenya shillings 100,000 with a surety of similar amount.
Ruth Wamboi, Darubini.